Jamani, mimi nipo kwenye hii kazi ya upelelezi na bahati nzuri nimefanya kazi sana kwenye maeneo ambayo kuna waganga wengi. Nimefanya Makete, nadhani mnajua kule eneo kubwa la waganga wa kutafuta nini? Pesa, au sio? Nimetoka pale nikaenda Bariadi na kwenyewe panafahamika. Pale nimekaa miaka 6 na sasa hivi niko Tabora. Nimeshamaliza 4, sasa naanza plus. Mimi binafsi nikiri kwamba waganga mnatusaidia sana. Ndio maana kuna kikao fulani walikaa marehemu kama miezi miwili iliyopita. Wanajaribu kufikiria kwamba hata kwenye hospitali mtengewe sehemu muwepo pale. Yale ambayo kwa yanakuwa ni magumu nyie mkwamue. Na mimi na imani pia nyinyi ambao mmeunda umoja wenu mko hapa, nyinyi ni waganga ambao ni waganga ukweli, waganga ambao ni salama. Sasa kuna wale makanja ambao wako nyuma yenu. Sasa nyinyi ndio kutoa msaada kwa jeshi la polisi waweze kupatikana wale.
Unaochafua.
Nataka nitoe jibu kidogo, mmesha kwa kujiuliza inakuwaje mganga anamwambia mtu apeleke mavi? Ule ni utapeli, kwa maana kwamba yule mtu anakuwa ameshakuambia bwana, fanya hiki na hiki upate hela. Toa milioni 2, alafu baadaye hizi milioni 2 zitazaa milioni 4 au na kuendelea. Sasa anakuwa amechukua hela zako mpaka imefika kama kwenye milioni 40. Sasa kama vile mteja anataka astuke sasa. Sasa mganga anawaza huyu mtu nitamfanyia kitendo gani? Huyo mganga tapeli, ili kumfanya huyu mtu apotee asije akamdai nini zile fedha. Ndio anakuja na approach kama hizo. Tena mwingine, mimi na kesi moja ambayo niliwahi kuipeleka. Hii inatoa ni true story, sio story ya kusimulia. Kuna bwana mmoja nilifanikiwa kumkamata, alimlawiti mtoto mdogo na akamlawiti sehemu ya wazi, akawa amekamatwa. Ilikuwa saa 4 tu asubuhi, sehemu moja huko kwetu Nkololo. Baada ya kukamatwa, ikabidi mimi sasa nitaka mtoto ana miaka 2. Sasa huyu jamaa alikuwa anapata utamu gani? Na ukisema tunasema kwamba mara nyingi ni mtu anatafuta utamu, sio?
Nafurahia tendo.
Tunasemaga mtu anataka utamu. Sasa miaka 2 kuna nini hapa? Nilipomoji zaidi ikabidi anifungukie bana. Mimi bwana ali maelekezo ya mganga wangu. Ndio aliniambia nifanye hichi kitendo, tena akanipa dawa. Na akaniaminisha dawa hii nikioga, nikiamka asubuhi nikipaka, na ninapomkaribia yule mtoto nikipuliza hivi, jamii yote pale hainioni. Yaani kamchukua mtoto chumbani, kamleta sebleni, watu wamekaa wanakunywa chai, wengine wanapita pita huko, yeye anafanya kitendo, akapuliza dawa zake, ana imani kwamba watu hawamuoni. Lakini kumbe anaanza tu watu wamemuona. Tumemkamata kwenye polisi. Ikabidi tumkamate na yule mganga. Tulipokuja kumhoji akakiri mbele yako, amesema afande, mimi nakwambia tu ukweli. Mimi bwana sio mganga. Ila mimi nilikuwa najitafutia kipato kwa huyu bwana. Mpaka sasa hivi nishapiga milioni 22. Sasa nimeona tunakwenda kwa anaanza kustuka stuka. Ndio kumepelekea mimi nikafanya nini? Nikamwelekeza ile jambo ili akikamatwa huyu mtu. Sababu mtoto yuko chini ya miaka 10 ni kifungo cha maisha. Alafu kifungo cha maisha mpaka atoke, mimi sitakuwa nishakufa. Kwa hiyo hizo ni mbinu ambazo wanazitumia waganga matapeli kuweza kuwadhuru watu. Na bahati mbaya sana sisi wananchi maamuma wengi tunaamini. Ukishaambiwa huyu ni mganga, ukishakuwa na mikoa mingi unaamini kwamba huyu nitapata kitu fulani. Sasa nakuja kwenye kesi za hivi karibuni za Tabora. Hizi ni kesi ambazo ziko zinapeleka ofisini kwangu mimi. Na huyu bwana ni msaidizi, pamoja kama yuko kwenye dawati pia ni msaidizi wangu. Anazijua, nikisema anajua. Kuna mganga mmoja aliwaaminisha watu kwenye kijiji fulani hapo Tabora kwamba yeye ana uwezo pia wa kufanya operation. Yaani pamoja na uganga kwamba ana kibegi chake afa na vifaa vya hospitali. Kwamba sasa yeye ana uwezo kufanya mtu operation. Kama kuna waganga wa Tabora hii jambo analijua, maki la karibuni. Akamfanyia mtu operation ya kutoa goita. Yule mtu damu nyingi zikatoka akafariki. Tunaye mahabusu pale. Sio vizuri. Kwa na nyinyi pia msaidie kutoka kwa elimu, msio watu wasio overlap. Wewe ni mganga wa tiba za asili, sio upasuaji umejifunzia wapi? Madaktari wenyewe wanaofunza upasuaji wanasoma miaka mingi, mtu anakuwa mpaka na masters. Ndio ana meja upande wa nini? Kufanya upasuaji.
Na kabla hajafanya upasuaji mtu anapimwa damu, je, damu yake inatosha? Kama haitoshi anaongeza kwa damu ndio anafanya operation. Sasa amefanya mtu tunaye mahabusu hapa. Sema ndio jamaa. Mwingine mwanadada mmoja hapo hapa mjini, wala yuko mbali. Yeye kamwaminisha mgonjwa yeye fuweza kwa mgonjwa hospitali ambao umenyooka. Zizi ziwa lake moja lina nini?
Kasi na kasi
Lilikuwa limevimba. Lakini yule mtu pia alikuwa na ugonjwa wa bawasiri. Unajua kwa baadhi ya wataalamu wanaweza katibu na watu wanapona. Kienyeji zaidi watu wanatibiwa wanafanya nini wanapona. Lakini yule yeye bahati mbaya hiyo tiba haijui. Kwa sababu aliamua kuchemsha maji ya nyungu. Akachemsha maji mengi. Baada ya kuchemsha yale maji akiwa hivi na moto wake ule, akawa anachukua na kana zile sehemu za siri kurudisha kitu kirudi ndani. Mgonjwa akapata maumivu makali, akalichukua ile sufuria ile, maji akamwagikia usoni. Kapelekwa hospitali muda si mrefu, Mwenyezi Mungu kamuita.
kafa
Tunaye mahabusu pale. Simuona ndugu zangu. Kosa nyinyi hapo mnaweza mkatoa msaada mkubwa sehemu moja tu. Ni kutoa taarifa kwa hao wataalamu ambao sio halisi. Na wale wakiitwa, mimi nishakuja vikao vingi vya waganga, sijawahi kuwaona. Lakini hapa Tabora mimi. Huyo mmoja yuko mjini hapa, huyo mwingine yuko Misha. Hapa mjini, lakini hatujawahi kuona watu. Bahati mbaya mmoja baada ya kumhoji zaidi huyo alipasua. Kama mimi mbona pale mimi nakujua wewe. Mimi sikuwa nauza matunda pale City Corner. Yaani muuza matunda kwenye baa. Sasa akabadilika anaitwa sasa kutoka Bariadi anakuja Tabora kuja kuwafanyia watu operation. Kwa hiyo nasema jamani, nyinyi wenyewe wekeni mechanism nzuri ya nyinyi wenyewe kutambuana. Na wale wasiotambulika mtoe taarifa. Unajua mkiwa rasmi hivi ni rahisi kupeana elimu na kujua mambo yanaendaje. Lakini nje hapo ni changamoto. Kwa hiyo wanaochafua tasnia ya kwenu, taaluma yenu ya uganga ni matapeli.
Kanjanja.
Ninavyoongea na wewe sasa hivi hapa, kuna askari nimemtuma aende Katavi. Umeona? Yaani kuna mzee mke wake alikuwa anaumwa. Akampeleka kwa mtaalamu wake ambaye anamwamini, kama tibu akaanza kupata nafuu. Baadaye akaamua kwenda nyumbani kwake, kwenda Katavi kwenda kutibiwa. Akafika pale wakati matibabu yanaendelea na mke wake nafuu anapata. Sasa akatokea mtu mwingine akamwambia, na huyu mganga huyu sio, yuko mwingine ni kiboko zaidi ya huyu. Hiyo jamaa akatoka akaenda kwa mganga ambaye ni kiboko zaidi ya kwenda kule, akamwambia bwana, kwanza wewe, akampiga ramli. Akamwambia nyota yako wewe ni ya Simba, wewe ni tajiri.
Simba ni utajiri,
Wewe ni tajiri. Huko uliko huko unapoteza muda, njoo huku. Jamaa akaanza kumfanyia dawa. Kwanza akakomba milioni 5. Mzee akarudi, akaja Tabora, akauza ng'ombe. Akampelekea milioni 5. Matibabu akaendelea. Lakini mgonjwa anatibiwa pale haponi. Yeye anamwambia kwanza wewe kwanza ni kutengeneza nyota yako upate hela nyingi afu ndo tutaendelea na mgonjwa wetu. Akapiga tano nyingine tena. Kuja kushtuka milioni 22. Sasa milioni 22 ikabidi sasa huku ndugu waona zizi linaisha. Watoto sasa ikabidi wachachamae. Mzee wa baba wasiuze wale ng'ombe. Sasa kwenye kumpeleza ndo baba akatoa siri hiyo. Bwana mimi kwa sema naenda kule. Napewa hizi mmoja hivi nifanye vitu hivi tutapata hela nyingi. Na humu ndani na mabegi sasa hivi na sanduku la 4 liko ndani. Sababu tipu 4. Na sanduku 4 ndani mwe kuna fedha. Anaomba ikishafikia muda fulani akifungua atakutana na hela nyingi na kuanzia hapa atakuwa tajiri, umaskini utakuwa umeisha. Watu kama baba wametapeliwa. Fungua yale masanduku ni makaratasi, manyaraka yamekaa ndani mle hamna kitu. Yote manne.
Wakamata Kigwa hapo ametokea Tura huko. Kigwa tu hapo. Afande Musa Katula.
Lakini wakati huo mganga bado yuko hewani. Hajatoka. Yuko hewani. Hiyo simu anapatikana. Umeona mambo yanavyoenda jamani.
wajinga ndio walio.
Sasa hao nao ni waganga au ni matapeli? Kwa hiyo jamani, fani yenu imeingiwa na watu ambao sio waadilifu, wanapiga hela. Naomba nisiendelee sana maana ninamfuata na mgeni na kutoa tena hapa. Hiyo wametapeliwa rafiki zetu wa stand ambao ni wajanja. Tena kule kuna mwanajeshi mmoja naye aliingia captain. Yaani hao jamaa wana akili nyingi sana. Wanakutumia message, wanakuambia bwana karibu ujiunge kwenye Freemason. Ili kujiunga tuma 400,000 na 50,000. Ukishatuma hiyo fedha hiyo, Wanakuita Kaliua. Pale Kaliua pale kwa sababu kuna kaburi. Ukishafika kwenye ile kaburi ile, jamaa anafanya mazungumzo yake pale, zinajaa dola na hela ya Kitanzania. Sasa anakuuliza wewe unataka hela zipi? Wewe ndio unachagua. Mimi nataka dola. Basi anakwambia sasa ili upate hizi dola saizi, ongea na mtaalamu wetu, unapewa mawasiliano na mtu mwingine. Unazungumza naye. Yule mtu kwanza anakuwa anakuona, anakwambia bwana kamanda, umefika hapa, umevaa shati jekundu na suruali nyeusi na viatu vyeusi vinang'aa. Mzimu umekupokea vizuri. Sasa umeshakuwa tajiri. Sasa ili upate utajiri, nenda katafute milioni 18 uje uongezee kwenye dola ulizoziona hizo. Kuanzia hapo unakuwa tajiri jumla jumla. Mwanajeshi akaenda akachukua 18 akatia mule, hela zikaenda. Mwingine akapigwa 20, mwingine 25. Sasa mara ya mwisho wakaamua sasa kwenda kwa polisi, akaamka polisi Kaliua hapa. Wafika Kaliua wakatoa maelezo yao mazuri, akasema sasa mna shetani tukamkamata huyu mtu. Wakaambiwa kila mtu akifika pale amkamate huyu mmoja, maana tena mtu mwingine naye akawa anatapeliwa. Wamefika pale wale jamaa wakaona zile fedha. Sasa tamaa nao wateja wetu nao.
Eh,
Wameshakubaliana na askari wao kwamba hapa tunaenda kufanya nini, ukamataji.
eh, eh.
Wale wako wanne, askari wako wanne na wale jamaa wako sita, jumla 10. Waenda kukamata watu wanne. Jamaa kama kawaida yao kafika pale, akasema tunafunga njia kwanza. Funga huku, wakafunga huku, akabaki sasa kwenye eneo la kaburi la mtoto sasa. Ndio shughuli inafanyikia pale. Jamaa kuja tena kafanya mambo yake tena, ikaja pipa dola, pipa la T shillings. Hela zimejaa. Wanaziona hela zimejaa hivi.
Ni kweli au kinimato?
Sasa kila mtu akawa anatamani kuchukua zile hela. Kwa watu walikotoka huku, na wenyewe wakaenda na mtaalamu wao, akamwambia jamani, mkifika pale hakikisheni kila mtu anamkamata mtu huyu mmoja. Wote nao wakajisahau tena, kila mtu akaanza kukimbia zile hela. Kimbia zile watu wakapotea. Yaani ni kesi ambayo ipo lakini haipelelezeki kwa staili hiyo. Sasa hapo napeleleza nini hapo? Na askari nao wameenda pale nao wenyewe wakapata tena hela.